Nini? Oh.
Wana.
Oi oi wana, niambie neno moja, waambie wale pale watukane sasa.
Hey, bro. Y'all used to say that we ain't gonna beat you. Talking about we the cat. You're the damn cat. I ain't gonna lie, bro. I told you I was gonna kill y'all niggas. I did it.
Oh bro, ngoja kwanza. Unachukuliaje hiyo neno kabisa?
Kwa madogo wenyewe walikuwa nuka jasho tu.
HMG TV.
HMG TV. Fanya kukomenti, like, share, popote tupo. HMG TV.
Hai bwana, vipi brother, unaitwa nani?
Ah, mimi naitwa Zanku.
Unaitwa Zanku?
Yeah.
Zanku kabisa sio?
Salama kabisa.
Upo fresh kabisa.
Upo fresh kabisa.
Wewe ndio mchezaji wa Leopard sio?
Mimi mchezaji wa Leopard.
Wewe ni mchezaji wa Leopard.
Ndio.
Naona mmepigwa 5 leo tu 0.
Ah, unajua kupigwa, sisi nikwambie kitu kimoja mtangazaji. Sita kudanganya. Kupigwa ni matokeo ambayo yanatokea kwenye game.
Yeah.
Kuna washindishani, kuna ambao watawin, ambao hawatawin. Kwa hiyo tena inatokea kwenye maisha bro.
Eh bwana.
Kwa hiyo kama tulifungwa ni kitu cha kawaida sana kwa sababu ilikuwa game classic, game ambayo tulikuwa tunashindishana wapi ambao watawin, ambao watalose. Kupigwa 5 bro ni kitu cha kawaida sana ila
Oh, ngoja kwanza. Ila unajua jana kuna mchezaji mmoja jujuzi hapa, kuna mchezaji mmoja alipost akaandika kwenye nani caption, akaandika akasema kwamba eti tumeshamaliza match, tumefunga goli 3-0. Na next post akapost tena akatia wachezaji watu wanacheza mziki, alafu huko akiandika akasema eti bwana, hivi tuko kwenye sherehe. Bwana vipi unaweza kuchukuliaje? Nyie nani mmetabiri, mmesema tumeona kwenye runinga mtapiga goli 3. Alafu mmefika hapa kwenye mechi mnapigwa goli 5. Vipi inakuwaje kwaje mpaka mnakuja kupigwa goli 5 na wakati mlikuwa mmeshatabiri mtapiga goli 3?
Bwana, mimi nachukulia kama kitu cha kawaida sana kwa sababu kuna unajua hii ilikuwa classic bro, sio easy bro. Tulikuwa tunategemea kwamba tunafunga kwa sababu tulikuwa tunajipa moyo. Sita kudanganya, tulikuwa tunajipa moyo na of course tumeona sisi wachezaji wanacheza na of course tumelose. Ni it's normal in life.
Naona mlikuwa mkiwatukana wadogo eti watoto wadogo sana. Vipi unachukuliaje hiyo neno kabisa?
Kwa madogo wenyewe walikuwa nuka jasho tu.
Wananuka jasho na wakati amewapiga goli yani.
Kutupia goli ni kitu cha kawaida sana ila jasho lanuka.
Ila kuna stories zingine nasikia kwamba mtatia return, mtacheza mechi wanasemaga lele tour, so nasikia kama itapengwa mwezi wa 10 hivi sikosei yani.
Yeah, Ikiwezekana hii ni kitu ambacho kocha anatakiwa kuongea sana, wakocha wawili wazungumze ili wapange hiyo kitu kwa sababu mimi siwezi nikafahamu zaidi sana.
kama ipo hiyo. Yeah bro, wewe mnasema eti ni watoto wadogo hao. Na wakati amewapiga leo, sasa vipi? Mtawaheshimu au vipi inatokeaje?
Hatuwezi kuheshimu kwa sababu gani? Wao wenyewe kwa bado ni watoto. Madogo tunacheza madogo ambao wananuka jasho, hawana perfume, mambo kama
Bwana, jamaa anasema eti hawa ni watoto wadogo. Alafu ananuka jasho watoto pampers. Hayo sio. Bwana, tuko pamoja bwana Mr. Nice, tutakutana sisi tuko na Mr. Daisy ndo yuko nyuma katika kamera na record video kama hivi bwana. Bwana shati bwana usiniaibishe. Bwana chana bwana.
Ele.
Vipi inakuwaje?
Ebembe.
Bwana, naitwa Mr. Nice. Anasema anaitwa Mwana Locha. So vipi brother? Vipi?
Fresh. Niaje.
Mzima kabisa.
Mzima, ni mzima.
Naona hapa umefika vipi? Unafuata piskali au unafuata nini?
Ah, nikiangalia mpira man.
Umekuja kuangalia match.
Yes, matches.
Au sio?
Yeah.
Wewe ni shabiki au
Ah, mimi ni mpenzi mtazamaji tu.
Person mtazamaji? Kwa vipi timu gani ambayo ulikuwa unakubali hapa kabisa katika hizi pande mbili, Leopard na USI?
Ah, nani? Hii nani? Hii USI.
USI. Kwa hiyo ndio timu ambayo umeiona iko fresh kabisa katika siku ya leo.
Kuna wana wangu kule, yani kuna mashikaji kule, so inabidi ni support.
Kwa hiyo timu una support yani.
Support, yeah.
Ha, wewe mwanzo umeniambia wewe sio shabiki.
Shabiki wa Barcelona, Man City.
Ngoja kwanza. Wewe mwanzo umeniambia wewe sio shabiki, au sio? Alafu inafika time unakuja kuniambia timu ambayo umekubali.
Timu hii ilikubali leo. Kwa mchezo wa leo ilikuwa timu ya nani? USI, kwa sababu ndo yani wameshinda. Yani tuseme ndo yani walikuwa na game yote, yani walikuwa creativity, walikuwa ubunifu kutafuta magoli, so yani ndo tuseme ndo timu bora.
Ah, wewe mwanzo uniambia sio shabiki, si ndio? Na imefika time unasema eti timu ambayo unakubali sana ni USI. Kwa sababu ndio kuna washikaji wako, sio? Sio sana ki.
Na wakubali kwa sababu kuna washikaji zangu kule, unajua, so you know I have to support.
Ah, hawa washikaji zako wanaitwa nani na nani bwana? Ni wangapi yani kimfano?
Wana. Wengi bro, wengi yani ni wengi sana.
Wako wengi.
Unajua tena mimi tu wa watu, so mbona leo sinaga.
Unaweza kutaja kama wawili hivi ambao unawakariri sana yani kichwani nini?
Ah, Peti uje kwa fresh.
Ujasiri.
Ujasiri kusawa kuna
Hiyo dogo nasikia anaitwa Black Mess nini? Watu wengi wana nani?
Yani dogo hata kama haito Neymar, yani fresh tu kwa sababu Peti kwa mpira mzuri sana. Mwamba hao becha unaona?
Eh bwana, tuko na mtu mkali bwana hapa, shabiki mkubwa ambaye mwingine bwana bwana vipi?
Mwingine mkubali sana mwamba huyu.
Naona jamaa anakubalika sana na mashabiki mpaka unakuja kutaja.
Fresh sana. Asante sana bro.
Wewe si nimekutana na wewe mwanzo kule mshikaji nini? Eh bwana.
Mwamba.
Huyu ndo umemkubali yani.
Nakubali sana.
Unakubali sana.
Bro, yani familia yao wote.
Vipi mchezo wake wa leo umeonaje bwana? Unaona? Vipi mchezo wake wa leo umeonaje kabisa? Unaona jamaa
Goli mbili alafu tena ilikuwa hair, kichwa bro. Goli mbili man. He deserve everything, everything man.
Ah, unajua
Man of the match apewe jamaa.
Apewe jamaa. Bwana, tuko na mshikaji wangu, bwana unajua kwanza kwa kupiga nani. Huyo alisema anaitwa Samson. So Samson, sijui Samson, sijui Sam. Yeah. Oh bwana vipi? Unaona mashabiki zako wanakukubali sana mshikaji.
Naona wananikubali sana.
Vipi utasema neno gani kupitia wao?
All I can say is thanks bro. I appreciate it for all the support.
Oh, vizuri sana. Vipi ndo naelekea au vipi bado upo nini?
Sielewi, lakini kocha anasema eti tuende kukutana kule kwetu tumekutana asubuhi. Najua hivi ndio tunaanza kuenda.
Naona vibe iko nyingi sana mshikaji nini?
Wana.
Oi oi wana niambie neno moja, waambie wale pale watukane sasa.
Hey bro. Y'all used to say that we ain't gonna beat you. Talking about we the cat. You're the damn cat. I ain't gonna lie, bro. I told you I was gonna kill y'all niggas. I did it.
Oh bro, ngoja kwanza. Hii nimesikia Leopard anasema nyinyi watoto wadogo. So hilo neno umechukuliaje kabisa kama wewe mchezaji kabisa?
Ndio hiyo neno ndio imenipa nguvu ya kufunga goli sana mwi timu na hii mechi.
Oh yeah, askaji wewe vipi? Ah, jamaa amekwambia anasema kwamba eti hiyo ndio game ambayo imemfanya hilo neno la Leopard kumchukulia mtoto mdogo sana ndo limemfanya yeye kuwa na hasira kabisa hadi kuikania hii mechi kwa ukali. Vipi bro? Maandalizi ya wewe kukania hii mechi ilikuwaje? Yani changamoto ambazo ulikuwa unapitia nazo yani?
Mazoezi ilikuwa kali sana, kutoka kazini unaenda mazoezini ya mbio, alafu unaenda kutimu mazoezi ya timu. Yaani mazoezi ilikuwa kila siku, especially kulikuwa jasho sana hii wiki, utakuta unarowana wewe wote kama ni maji vile. So mazoezi ilikuwa kali sana.
Kwa hiyo nataka kutuambia yani mazoezi ilikuwa ni vigumu sana. Vipi? Amkucheza mechi zingine nyuma nyuma huko nini ndio kaumia ukashindwa hata ku nini au kitu kama hicho.
Ukiona mimi mwenyewe naumia na nafunga bandage hapa, nilikuwa naumia, nilikuwa cheza mazoezi na naumia.
Kameramani, hebu muoneshe kwanza kidonda chenyewe hicho bwana. Tukione. Eh bwana, mshikaji yule alikuwa ameumia anacheza mechi na anaumia. Hebu check wachezaji walivyokomaa mshikaji. Bwana, mchezaji anacheza mechi na anaumia mguu, sio poa ame. Alafu tena amecheza vikali sana. Jamaa ndo alikuwa akiburuza katika mechi yote, ndo alikuwa steering wa mechi kabisa yani. Yaani kama hivyo yani. Eh bwana, tuambie neno bwana, tuambie neno moja ambalo litashabikia.
HMG TV.
HMG TV. Fanya kukomenti, like, share popote tupo. HMG TV.